Kuja leo hapa kunafungua mwanya na kuongeza jiografia ya mahusiano baina yenu ninyi wenyewe. Lakini vikao vya aina hii vinatukumbusha tusifanye kazi kwa mazoea. Usisahau, siku zote kazi inafanywa kwa ubunifu kulingana na matukio yaliyopo katika siku husika. Msisahau pia asilimia zaidi ya 95 au 98 ya wanachama wenu wanatoka kwenye serikali za mitaa. Kwa Kiingereza tunaita local government. Kiingereza ndio kilitangulia alafu ikaja Kiswahili, si ndio? Tukisema tuitafsiri moja kwa moja local government, maana yake ni nini? Serikali ya kienyeji kienyeji, si ndio? Na ndivyo tulivyo kule kwenye halmashauri. Unaamka asubuhi una ratiba yako, ukifika unakuta unaambiwa hapana, mnatoka wote kwenda kwenye kata fulani, kuna shida kule, diwani amehitaji wote twende kule. Mnaamka kwenda, mnafika asubuhi mnakuta kuna timu kutoka mkoani imekuja kutembelea halmashauri, ratiba zako zote zinavunjika, si ndio? Mnaamka mnaambiwa kuna kamati ya bunge ilikuwa inaenda wilaya nyingine, wameamua waanzie huku kwenu, ratiba zako zote zinavurugika. Ndio maana tunaitwa local government. Always tuko kwenye ad hoc. Siku zote tunafanya kazi ambayo ni ya kushtukiza, na mara zote tunatakiwa tuwe tayari kwa kazi hizo. Ndio maana mko hapa leo, mko makundi mbalimbali. Nimeona kada ya wasaidizi wa ofisi, si ndio? Walikuwa wanaitwa wahudumu, siku hizi wanaitwa wasaidizi wa ofisi, si ndio? Lakini kuna kada ya madereva, kuna kada ya makatibu mahususi, makatibu muhtasi kama mlivyowaita. Mimi naomba msinikote vibaya kama nitakuwa nimekosea, bado na ugeni kidogo kwenye jambo hilo. Kwa hiyo lazima mfahamu shughuli zenu zinavyokwenda. Ukiwa msaidizi wa ofisi, mhudumu, tambua wajibu wako. Yaani tambua wajibu wako. Hatukunyimi fursa yako ya kupendeza. Lakini kama unajitambua unataka kupendeza, na siku zote kupendeza huwezi kupendeza tu ukabaki umejifungia ndani. Wanaopendeza wao wanatamani watoke waonekane na watu, si ndio? Kwa hiyo wewe kama unataka upendeze na unajua wewe ni msaidizi wa ofisi, nenda ofisini saa 10, 11, si ndio?
Ili shughuli ziende vizuri lazima watu wote wazungumze lugha moja. Kwa kiongozi pale alikuwa anamuonya kumwambia kijana kwamba TALGWU yetu si ya namna hiyo, na bahati nzuri ni mwajiriwa mpya, kwa tuna nafasi ya kumtengeneza. Na hata mwenyekiti alivyosema pale, nilikuwa nimeshaanza kuchukua hatua kama mtendaji mkuu wa chama kuhakikisha kijana huyu tunaendana naye kama chama kinavyotaka.
Kwa maana hiyo ataendelea na majukumu.
Yule ni kiongozi wa wilaya. Kwa mimi kama mtendaji mkuu ndio ninajua namna ya kuenda naye, kwa sababu pamoja na matamko yote ana haki zake za kama utumishi. Tunachoitaka tu kumtaji ni kumrudisha kwenye line, ili kama nilivyosema objective yetu ya kuwepo kama chama cha wafanyakazi, yeye awe sehemu ya kufikia hiyo objective, kwa sababu tunaona mwenendo wake hautupeleki kutimiza malengo yale. Lakini kama unavyojua katika mazingira yote ya kazi tutachukua, kama tukiona hauji tunakaa pembeni ili kutimiza majukumu, lakini sio kwa maana kwamba pale aliyotamka ni moja kwa moja ana kazi. Hapana, haiko hivyo. Kwanza nadhani tusichanganye. Sisi hatufanyi kazi kwenye halmashauri. Sisi watumishi wa halmashauri.
Kwenye mikoa.
Mwenyekiti alikuwa anaonya yani kwa maana sio tabia ambayo ipo, kwa sababu sisi tuna taratibu zetu. Transfer fedha kwenda kwenye mkoa, iko fedha maalum kwa ajili ya mkoa ya mafuta, fedha maalum kwa ajili ya posho za watu. Kwa mwenyekiti anataka watu wasiende huko. Mwenyekiti watu anataka watu wasiende huko, kwa sababu sisi kama wanadamu tunazo nafsi zetu, tunazo tamaa zetu. Kwa alikuwa anawaonya makatibu wa mikoa tusiende huko, kwa sababu hatujawahi kwenda huko katika hiyo level.
Na ndio maana shughuli za chama zinaenda vizuri na hakuna shida yoyote.